Tukio ambalo ni la kwanza, ni tukio ambalo limeleta aibu sana kwenye mtaa wangu. Sikutarajia hata kidogo. Na kwanza kufuata sheria, wamefanya vitu kama kujiiba fulani. Hao wamefanya hii sherehe kimya kimya, hawajapewa idhini aina yoyote ile.
Kwamba kuna kijana alikuwa anamsumbua.
Naongea nani?
Sawa. Yule kijana alikuwa anamsumbua ndio sababu ya kutosoma.
Mbaruku, nipo huko maeneo ya Kipera hapa, Kipera.
Yule kijana alikuwa wapi? Mukulu. Wao wenyewe walikuwa wanajuana kule.
Sio Kipera, Kipera babu, njoo Kipera kama unakwenda Msumbiji.
Baadaye nilivyomhoji vizuri, yule alikuwa hataki kumtaja.
Hapa mbele kabisa, nyosha na barabara kuu hiyo.
Nikamwambia sasa, nikakaa baada ya mwaka sasa.
Kijiweni hapa Kipera. Mko sehemu gani?
Nikamwambia sasa kama ni hivyo inatakiwa wewe sasa shule utaki na hapa wewe ueleweki mara hapa mara hapa. Sasa ni bora sasa umlete kwanza sasa yeye anayetaka kukuoa, pengine anataka kukusumbua tu. Kumpigia simu, anasema baba kwa simu hapokei, anakataa. Anambia sasa unafanyaje? Inabidi urudi shuleni. Mimi shule ndio sitaki. Nilimwachia mule kwenda leo hii. Hapana. Sasa hizi shule sitaki. Ndio kutokea mtu mwingine kumuuliza kosa. Mimi baba shule sitaki, nataka niolewe. Sasa mimi nitakaa naye mtu shule.
Tukasikia tu tukasikia kwamba jamani, kuna tukio limetokea mitaani Kipera, kuna mwanafunzi ameozeshwa, lakini ni mwanafunzi tena Sadika ni mwanafunzi wa shule hii, shule ya msingi Mgulani. Jaribu kufuatilia, kuja kupuva kweli ni mwanafunzi wa darasa la sita. Leo mwanafunzi ni mtoro, yaani ana muda mrefu hajafika shule.
Uchunguzi unaendelea wa polisi, na baada ya hapo hatua zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani wahusika. Niwaombe sana wananchi na hasa wazazi walioko kata ya Ruvuma, karne hii ukombozi wa mwanadamu upo katika misingi ya elimu. Waachane na hii biashara ya kuozesha watoto wadogo.